Tena nifanye kitu basi usirekodi kama niko tu blank blank.
Yeah. Nimetembea bana katika afisi za ama ni studio hizi za Radio France International. It's a Radio France International jijini Nairobi headquarters. Unazungumza nini bana my friend?
Assalamu alaikum, mzima.
Ehe, safi bana, naona unaendelea hapa kwa Mfaransa.
Nashukuru sana.
Eh?
Napanga panga mambo hapa michezo bwana.
Vipi bana mchungaya?
Kudwere.
Eh?
Kudwere.
Inakuwaje bana mtu yangu bana? Sisi tupo bana eh?
Asante. Asante ndugu kutembelea.
Mhm.
Nashukuru sana. Tunashukuru sana tuna
Naona mitambo ya kisasa kabisa bana, studio hizi za kimataifa.
vitu kimataifa. Ndio hali ilivyo, lakini tuko vizuri.
Aha. Safi sana. Naona Ali Bilali.
Naam, Ali Bilali mtangazaji asiyependa makuu hapa RFI Kiswahili.
Aha.
Vipi ndugu wewe, unasemaje?
Safi sana, nashukuru sana bana.
Salama?
Naona maeneo yako haya ya kujigamba ama kujidai mzee.
Karibu kwa mara nyingine tena.
Inakuwaje sasa?
Karibu, karibu. Kama unavyoona tupo kwenye maandalizi hapa, tunaandaa makala na ambapo kama unavyoona hapa ni program kutoka kwa Alliance Française ya Nairobi imetumiwa hapa, lakini pia kutoka kule Dar es Salaam na Arusha kulingana na ratiba ya shughuli za kitamaduni ambazo zinafanyika kupitia vituo vya Alliance Française za ukanda huu, ikiwa ni Dar es Salaam, Arusha, Nairobi, Mombasa, hivyo yani.
Ehe. Mhm. O program hiyo. Na sasa ina faida gani kwa msikilizaji?
Ina faida kwa sababu unajua, kwa mfano kama hii program ambayo wenzetu hapa wanafanya, kunakuwa na shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kama unavyoona.
Mhm.
Ngoja nikuonyeshe, nikupe mfano. Kuna exhibition, yani maonyesho ambayo yanafanyika. Kwa hiyo inakuwa fursa kwa watu kwa mfano ambao wanaishi Nairobi kwenda kuangalia maonyesho hayo, na hili linafanyika pia kwa mfano Mombasa. Inawezekana isiwe ni maonyesho kama haya ambayo yanafanyika Nairobi, lakini nayo pia yakawa maonyesho. Unaona kama hapa kuna mchezo wa kuigiza
Na kuambaeka.
na kuambaeka.
Na kuambaeka. Aha.
Ni vijana wa Kenya ambao utaonyeshwa tarehe 5, 6, 7, 8 Septemba mwaka huu.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo sasa, kwa mtu ambaye yupo Nairobi, unakwenda kuangalia mchezo wa kuigiza kwa sababu pia ni miongoni mwa vipaji vya vijana kutoka Nairobi.
Aha. Ni njia mojawapo ya kukuza vipaji na pia vile kusema kwamba kuhifadhi utamaduni zetu.
Kabisa. Kabisa.
Nawe pia ni mtangazaji wa siku nyingi mzee. Hii safari inakuwaje?
Naam.
Safari ya kuwa mtangazaji, umekuwa mtangazaji kwa muda miaka mingapi?
Kwa kweli safari ni ndefu, nikijaribu kuangalia ni miaka mingi sana tangu nimeingia katika tasnia ya utangazaji habari, lakini ni zaidi ya miaka 20 nimekuwa kwenye tasnia hii na nimepitia mambo mengi mazuri, mabaya, lakini yote tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Aha. Aha. Katika safari hii sasa upo katika idhaa ya kimataifa.
Naam.
Unajihisi vipi na namna jinsi unavyofanya vitu vyako kwa faida ya wasikilizaji katika pembe zote za dunia?
Najihisi vizuri na faida ni kubwa, na nimetengeneza uhusiano mzuri na watu kutoka katika mataifa mbalimbali, na siwezi kujisifu, ni mmoja miongoni mwa watu ambao huwa sipendi kujionyesha kwamba mimi niko hivi, hapana. Na ndio maana najiita mtangazaji asiyependa makuu.
Ali Bilali mwenyewe bwana, mtangazaji wa siku nyingi sana, mpambanaji wa kupigwa mfano katika Afrika ya Mashariki.
Kabisa. Naam.
Asante sana. Kuna kipindi inaitwa Changu Chako Chako Changu hiki.
Changu chako chako changu ni kipindi ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili asubuhi.
Aha.
Kinazungumzia historia, tamaduni na muziki.
Aha. Kwa hiyo unakutana, nimekuona na Kiduma hapa na kuona na wanamuziki. Ehe.
Hivyo yani tunaalika wasanii ambao wanakuja kutembelea studio zetu, kwa sababu sasa hivi tuna program ya kufanya streaming moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii, ikiwa YouTube, ikiwa Facebook pia. Kwa hiyo tunafanya sio tu audio kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kurekodi tu kwa sauti, lakini sasa hivi tunarekodi audio lakini pia video.
Aha.
Yeah.
Teknolojia hiyo sasa.
Maendeleo ya teknolojia.
Asante sana bwamba.
Na
Safi sana bwana. Ali Bilali huyu katika ubora wake, ametufunza kazi pia hapa hivi, na ndio sababu tunatakata na kufanya tupendavyo mzee. Naona pia vile vile upande wa pili huku studio hizi za kisasa kabisa mzee. Ona mitambo hii, viti jamana, anazunguka tu. Nakutana mkuu wa kitengo pia vile vile, anaitwa Abuso.
Mm.
Inakuwaje mzee Abuso? Kwanza hapa naona nembo ya RFI Kiswahili.
Salama.
RFI manake International.
Radio France International, kidhaa Kiswahili. Karibu sana Were bwana.
Asante sana.
Tulipokuja Nairobi tulianza nao, lakini hapa katikati ukachomoka.
Kwa sababu ambazo zingeweza kuepukika.
Lakini leo umetutembelea, tunashukuru sana.
Muhimu sana. So inakuwaje sasa katika kuandaa matangazo na vipindi kadhaa unaona sasa?
Mm. Kwa kawaida tukifika hapa tunaangalia kinachotokea duniani. Sasa hapa Radio France tunatumia hii news site inaitwa AFP. Ili ni shirika la habari la Ufaransa, wanauza, tunaweza kusema wanafanya biashara ya habari.
FP. Ndio.
Kwa hivyo nikiwa hapa Nairobi, nafahamu kinachotokea kote duniani. Kwa mfano hata kinachotokea Kenya, unaweza ukaona ile tukio la wanafunzi kuteketea moto kule Nyeri, unaweza ukaona zote hizo tunazipata hapa.
Aha.
Kwa hiyo tunachakata, tunaangalia kinachotokea duniani na tunapima na kuamua ni mambo yepi tuwape wasikilizaji wetu kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Oha. Hivi kuwa katika idhaa ya kimataifa, raha na changamoto zake
Raha ni nyingi sana kwa sababu unafahamu mambo mengi yanayoendelea katika dunia hii, unafahamu siasa za kikanda, unafahamu mambo mengi, lakini changamoto ni kwamba mambo ni mengi, mambo hayo ni mengi, sasa hujui ni yepi uwape wasikilizaji, ni yepi uyaache, kwa sababu dunia hii kwa mara nyingi tunakutana na shida nyingi sana, watu wameuana, kuna changamoto nyingi. Kwa hivyo kwa hapa tumejifunza kwamba dunia hii ina changamoto nyingi sana, lakini kazi yetu ni kuwafahamisha wasikilizaji kinachoendelea.
ya fitna duniani.
Bila shaka siasa, vita, bala, njaa, mambo mengi. Kwa kweli watu wanahangaika sana. Naweza nikasema kwamba upendo katika dunia hii umepoa sana.
Naona Marekani wanakaribia sasa mambo na uchaguzi. Sasa najua mtakuwa mnawajibika pakubwa.
Bila shaka itakuwa ni mwezi Novemba. Kwa hivyo msikilizaji, usiache kusikiliza RFI popote pale ulipo, tutakuletea habari za duniani hadi mlangoni kwako. Fahamu kinachoendelea Ufaransa, Marekani na sehemu zote za dunia hii.
Hivi matangazo mnarusha mpaka wapi? Maanake Nairobi ndio.
Nairobi 89.9 FM, Mombasa 105.5 FM, lakini nchi zote za Afrika Mashariki na Kati. Hapa tunazungumzia Uganda, Tanzania kupitia redio wa shirika, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio tuna wasikilizaji wengi sana,
Watu wana siri bwana,
Aha.
Rwanda, Burundi, Sudan Kusini, Zambia na maeneo mengi, lakini pia kwenye tovuti yetu ya rfikiswahili.com, lakini pia kupitia YouTube RFI Kiswahili.
watu wana siri. Unatoka mtu mimba kimya. Sikuwa najua.
Kwa hivyo popote ukiwa duniani unaweza kutupata.
Asante sana.
Karibu sana wewe.
Anaitwa Abuso mwenyewe.
Asante sana.
Naona kuna wengine upande wa pili, na hata hapa ukiangalia vizuri nje kuna ikulu. Ikulu ya Nairobi mzee, eh? Kule nje. Wapambanaji katika ubora wao. Wacha nitafute upande wa pili. Naona mna gazeti mpaka za Kenya hapa, eh? Mitambo ya kisasa bwana mtu yangu, eh? Muhimu sana mzee. Upande wa pili kuna jikoni hii sasa. Jamaa yani wanaishi Ulaya zaidi. Eh? Inakuwaje mzee? Naona sasa una mega tu.
Unajua sasa matayarisho ya kwenda hewani lazima utayarishe tumbo ndio ukienda hewani usianze kupiga piga miayo.
Aha.
Sasa mke wangu mpendwa Karo Kuri kanitengenezea chakula nile. Asante sana.
Muhimu sana. Kwa hiyo unajiandaa kurusha matangazo ya dunia.
Matangazo. Mm.
Changamoto zake na faida zake.
Changamoto bwana ni kwamba unasoma taarifa ambazo kidogo zinakanganya. Watu wameuawa bwana, lakini lazima uweke sura ngumu, usionyeshe kwamba wewe pia umesikitika, lakini kiukweli ni kwamba roho imeathirika.
Aha.
Mm.
Muhimu sana bana. Lakini ndio kazi inabidi mzee.
Ndio kazi hiyo.
Ndio ule nyama lazima usimhurumie kuku ama mnyama yote ile bana. Naona mpambanaji, mtangazaji wa dunia huyu na pia mshindi wa tuzo ya Ajea.
Aha. Ehe.
Inakuwaje sasa kwa maandalizi hapa?
Kwa leo sipo kazini, lakini kwa sababu ya mapenzi ya hii taaluma na tasnia nimepitia ili niwatie vijana motisha na vile vile pia nione kazi ambayo wanafanya kando na kuwasikiliza nikiwa nyumbani.
Ehe.
Mhm.
Sio kutumia wifi.
Ah, Wi-Fi ninayo, Wi-Fi ninayo hapa, hapa nina MBs kadhaa nyumbani, nina Wi-Fi.
Very strong.
Sa si ati nimepitia kutumia Wi-Fi, lakini pia ni kutia tu vijana motisha.
Inakuwaje kufanya kazi katika shirika la Radio France International?
Bila shaka ni kujivunia, tunajivunia na vile vile pia ni mojawapo ya njia Kuwahimiza vijana kule nyumbani kwamba inawezekana kwamba pia wewe wakati fulani itafika kiwango ambacho pia utakuja hapa na kuweza kuwajibika kwa taifa na pia vile vile kwa taaluma yako.
Muhimu sana mzee. Shukrani za dhati. Nipo na mhusika. He's just fresh from Paris. Ametoka Paris, Ufaransa huyu. Alikuwepo France kule katika mashindano ya Olimpiki, katika taratibu za kutupasha mawili matatu kuhusiana na mbio mbalimbali ama michezo mbalimbali, riadha, wanariadha wanavyoparakasa mbio mbalimbali. Nazungumzia urushaji sagai, urushaji wa nyundo, achia mbali na hata volleyball. Nzioki Paulo, naona kwa raha zako hapa kwa Mfaransa, umesimama kando ya dirisha ili ukitazama mji mkuu wa Kenya, Nairobi, na mazingira tofauti na kule Paris, ama majengo haya kidogo yanakisi kitu fulani kuhusiana na mataifa yote mawili.
Kweli kabisa. Bila shaka. Mazingira ni tofauti kwa sababu katika jiji la Paris hakuna magorofa ambayo ni marefu kama Nairobi. Kwa hivyo si rahisi sana kuona watu wengi wamesimama kama nilivyosimama hapa, na labda wanaangalia mandhari ya jiji lao.
Aha, na nini ulijifunza kule haswa?
Kitu kikubwa nimejifunza ni kwamba maisha yanaweza kubadilika. Ndani ya sekunde, ndani ya masaa maisha yanaweza kubadilika.
Aha. Ikawa safari kutoka Nairobi kwenda Paris, kwa yule mtu ambaye labda pengine anatazama Paris kwenye runinga, kwenye YouTube, kwenye magazeti, hebu mchoree taswira jinsi hali ilivyo kule.
Lile ni jiji ambalo wenyeji walishapanga kila kitu kabla ya kwenda kujenga. Kwa hivyo wakapanga na wakakwenda wakajenga, lakini sio kama barani Afrika unasikia watu wengi wanasema kwamba katika miji yao mikuu vitu vimetapakaa tu. Watu walikuwa wanaamka, huyu anaamua kujenga hapa, huyu anaamua barabara itapita hapa, sijui wakati mwingine wakuja kubomoa mle. Hapana, kila kitu kimepangwa, na ukiangalia hata ukitembea katika jiji la Nairobi utaona takataka sehemu nyingi. Kule hamna takataka, jamaa wanaweka takataka sehemu sahihi, alafu baadaye wanaondoa.
Aha. Kwa hiyo sasa inakuwaje katika mchakato mzima kuwa mwanahabari na umejipata hapa Radio France?
Kuwa mwanahabari ni kazi, ni taaluma hii. Kwa hivyo itakuwa na changamoto, lakini pia itakuwa na pande nzuri. Kwa hivyo unajiandaa kwa kila kitu ambacho kitatokea. Kama ni changamoto, unajua kwamba changamoto ni fursa pia, unapambana nayo. Kama ni mambo mazuri, unasherehekea.
Ulikutana baadhi ya wanariadha kupigwa mfano duniani.
Nimekutana na wanariadha wanaopigiwa mfano duniani kwa sasa hivi. Kwa mfano katika mbio za mita 100 nimekutana na wakina Noah Lyles, Ferdinand Omanyala wa Kenya, lakini hakuingia katika fainali. Nimekutana na mshindi wa medali ya dhahabu katika mbio za mita 200, Mwafrika wa kwanza, kijana kutoka Botswana, Letsile Tebogo. Nimekutana na wao pale kina Faith Kipyegon, kina Sha'Carri Richardson na timu nyingi kama timu ya volleyball ya Brazil, timu ambayo ilitajika sana katika mchezo wa volleyball kwa kina dada. Kwa hivyo ukiwa katika michezo ya Olimpiki una dunia yote ya riadha unakuwa nao karibu.
Ni raha sana kuwa mtangazaji wa michezo, manake unapata fursa kipekee adimu kuzuru mataifa mbalimbali na kukutana watu ambao ni mashuhuri sana mzee.
Ni kweli kabisa, kwa sababu watu kama wale unashangaa utawapata wapi tena? Utawapata tu katika michezo, na ukiwa mwanahabari wa michezo una fursa ya kumhoji moja kwa moja, mnazungumza. Kwa hivyo inakuwa ni raha.
Wosia wako kwa yeyote yule ambaye kwa sasa anasomea taaluma ya wanahabari ama yule ambaye kidogo amekata tamaa?
Bana, usikate tamaa, endelea kupambana, na labda na wao watakusikiliza pia, kwa sababu we ni baadhi ya watu ambao huwa wanawapa watu motisha, wanawaambia kwamba endelea kupambana, usikate tamaa, hatujui kesho, kesho ni ya Mola.
Muhimu sana, heri kushika tamaa kuliko kukata tamaa, kauli yake mhusika mkuu kwa maana yake Paul Nzioki. Amekwea pipa kuelekea kule Paris kwa mfalme Bonaparte na amerudi sasa, yupo nchini Kenya kuendelea na upambanaji wake. Bado napiga gumosi gupili kutafuta mawili matatu kutoka kwa mhusika mkuu. Ulikuwepo kule tunaita kuwa ni Cote d'Ivoire kwa Kifaransa, Cote d'Ivoire,
Cote d'Ivoire. Kwa kimombo Ivory Coast.
Ivory Coast. Hebu tueleze hali ilikuwa kwaje, manake ilikuwa ni michuano ya kombe la mataifa ya bara Afrika.
Kombe la Mataifa Afrika. Ilikuwa nzuri sana isee, mambo yalikuwa ni mazuri. Ilikuwa ni mara ya kwanza kusafiri na kukava AFCON, mashindano ambayo ni makubwa zaidi Afrika kwa soka.
Na ilikuwa ni nzuri, ilipendeza kweli kweli, maanake ilikuwa na mbwembwe, hasa ukizingatia kwamba Afrika Mashariki sasa hivi inajiandaa kuandaa AFCON ya 27. Kwa hivyo ilikuwa njia mojawapo ya kuweza kujiandaa pia kama mwanahabari kuweza kuona Afrika Mashariki za kuandaa pia mashindano makubwa barani Afrika.
Tunajifunza nini kutokana na maandalizi ya wale wahusika wakuu kutoka Afrika Magharibi?
Kitu cha kwanza viwanja, kuwekeza kwenye viwanja, lakini pia kuwekeza pia pakubwa kwenye mauzo ya mashindano kabla, wakati na pia baada ya mashindano. Yaani nilipotua pale uwanja wa ndege wa Abidjan Houphouët Boigny, nilichokiona pakubwa ni rangi zile za AFCON, rangi za mataifa yote ya Afrika. Yani walikuwa kidogo na mbwembe ambazo zingekuashiria kwamba wako tayari kabisa kuandaa mashindano makubwa barani Afrika.
So nazungumza hapa na mhusika mkuu, namuita Sagini, askofu wa michezo ulimwenguni, na tutembee kidogo tu, manake hii ni Radio France International studio zetu hizi za Nairobi, katika taratibu za kuweza kujua inakuwa kwaje.
Mkuu wa michezo ulimwenguni. Ehe.
Naweza kuona hapa ndio studio 1. Naona nembo hii kabisa hapa hivi Kiswahili.
Ipo hapo mubashara vizuri.
Kwa hiyo tunaingia studio kabla ya kurushwa kwa matangazo, studio za kisasa.
Ehe. Hapo ndio tunakaa sasa tukienda kupanda kwenye jukwaa la michezo kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 12:30 jioni saa za Afrika Mashariki.
Mjadala. Kwa hiyo mnajiandaa kule upande wa pili, naona kina Bilali huko studio za kisasa hivi. Unajihisi vipi kufanya kazi katika mazingira haya?
Kwanza kabisa inapendeza, maana hizi studio isee kuzipata Afrika si kitu rahisi. Tunaweza kufanya, lakini mzungu amekuwezesha ikawa ni mambo live, maanake ukiwa hapo unahisi kabisa kwamba uko kwenye studio ambazo za kimataifa na unapata mazingira ambayo ni safi na bora katika kufanya kazi zako hizo ili ziweze kuwa mufti na mradi kabisa.
Muhimu sana. Naona mitambo hii ya kisasa kabisa. Unafanya vya kwako tu.
Hapo unaweza ukazungumza na aliyekuwa upande ule mwingine kwenye hiki kinaitwa cha kuzungumzia hiki.
Oh.
Nikizungumza hapa namsikia fundi mitambo kule.
Una signal. Fundo mitambo yule.
Utafikiri runinga lakini redio.
Okay. Aha, na sasa kuna microphone hii yenyewe imeweka nembo kabisa RFI Kiswahili bwana.
Naam.
Yaani Radio France International. Raha sana kufanya katika shirika la kimataifa na hususan Ufaransa.
Bila shaka manake nimepata fursa kadhaa za kusafiri. Nimekwenda kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast, nikaangalia mashindano ya kombe la mataifa Afrika ya 23 kabla Afrika Mashariki kuweza kuandaa mashindano hayo makubwa 27. Na ilikuwa ni nzuri kabisa. Tulijifunza mengi kule bila shaka, manake tulijifunza masuala ya kuandaa mashindano, viwanja vya kimataifa. Tukaona pia kwamba katika swala la mauzo pia wale majamaa walikuwa wamejipanga vizuri kabisa. Manake nilipotua pale mnamo Januari tarehe 11 katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Houphouët Boigny, niliona kabisa kwamba mauzo ya mashindano kabla yalikuwa ni mazuri pakubwa, na walijiandaa katika pia kuweza kujua wanavyowapokea wageni wao na pia katika swala la viwanja, lakini pia ukiangalia kwamba pia katika kuendesha shughuli za soka kule pakubwa kabisa wamepiga hatua kubwa kuelekea kuandaa hayo mashindano makubwa mapema mwaka huu.
Muhimu sana bwana. Bila shaka nipo hapa na mhusika mkuu
Ndio.
Mhusika mkuu namtaja kuwa ni Johnson Sagini. Tukisemezana naye katika mahojiano na unaweza kuona mitambo ya kisasa. Zamani nimekuwepo hapa nikinguruma kimataifa, lakini kaondoka kila kitu kwa wakati wake, na sasa nimerudi kwa ajili ya kujionea hatua ambazo wanapiga ili walau kuweza kukujulisha, kufahamisha kwamba inawezekana chini ya jua.
Ndio.
Manake mambo ni mengi chini ya jua, lakini zaidi ya yote tumia fursa ya kipekee kwa ajili ya kupiga hatua maishani. Hii ni Bonga Tube. Hakikisha umesubscribe pamoja na Habari 254 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi, manake sisi tupo katika taratibu za kutembea huku na kule ili walau kuweza kujuza yote yanayojiri chini ya jua. Hizi ni kamera kisasa.
Hizo wameweka juzi juzi hapa hizi.
So hapa mnaenda live moja kwa moja wakati wa matangazo eh? Oho.
Tuko live Facebook na pia kwenye redio.
Oh, live Facebook na pia kwenye redio. Naona hata lighting system hapa mti yangu.
Ni vile tujawasha ule upande mwingine, acha nikaziwashe uweze kuona vizuri.
Ehe. Yeah, so unaweza kuona this an international studio eh? Studio ya kipekee, studio ya kisawasawa mazee. Unaweza kuona hizo lightings zikiwashwa. Very nice, very nice. Njoo. Very nice. Unaweza kuona how things are maze.
Kuna screen hapo pia. So umewasha kabisa bana. Kwa hiyo sasa unapoingia unatulia.
Sasa hii ni unapata mwanga kabisa, ili nikiingia hapa napendeza pendeza pia.
Yeah, unaonekana vizuri yani. Oh, kwa sababu ya these cameras.
Ndio, ndio.
Kamera za kisasa bwana, angalia.
Hizi zinazunguka, zinapiga 360, ndio.
Oh, zina rotate automatic.
Anaelekeza kamera hizi, anakaa kule upande wa pili kwenye gallery. Sasa yeye anazicontrol, zinazunguka 360 hivi. Nikiwa nimekaa hapa, kamera itakuona yenyewe tu, hauhitaji kuiangalia, inakutafuta na kuona vizuri.
Okay.
Ndio.
Unaona jinsi mambo Ulaya bana, eh? Kikaa hapa hizi taa zina mwaya mwanga, Na kutufanya tupendeze mno. Raha iliyoje bana. Ni dunia ya leo sasa.
Tamu kweli.
Asante sana Jason Sagini.
Nashukuru.
Naona mnatangaza maeneo mengi sana.
Bila shaka
Kuna Kinshasa, Luanda, Angola.
Afrika Kati na Mashariki, hapa ni Magharibi, Abuja Nigeria, Luanda bila shaka Kinshasa DRC, Afrika Mashariki Kigali, Bujumbura, Goma, lakini pia Kenya, Uganda na Tanzania, Kampala, Uganda, Nairobi, na kule Ethiopia Wabeshi Addis Ababa, na Somalia pia tunasikika Mogadishu.
Abish. Addis Ababa. Aha. So kwa ufupi ni kwamba tupo kimkakati zaidi katika kunyosha mambo. Raha iliyoje kutembelea studio hizi za RFI Kifaransa. Na siku zote wanarusha matangazo kwa ajili ya kufanikisha mengi. Kipata muda kwa ajili ya mjadala ama mahojiano, feel free kwa ajili ya kuja kujionea maajabu ya dunia.
Safi sana.
Safi sana bana.
Iko vizuri.
So kule nini? Twende tuzime hizo taa, usipeleke Mfaransa hasara.
Asija kateta.
So hapa ndio kila kitu sasa, in control room.
Hii ndio gallery.
Fundi wa kitambo au fundi wa mitambo.
Fundi wa mitambo, ukienda kwenye TV, kwenye runinga utapata chumba sehemu cha pili kando na studio yenyewe ya kutangazia matangazo kinaitwa gallery, yani pale ambapo fundi huwa anakaa anapanga za kwako. Lakini kwenye redio nyingi mashinani ama locally huwa hazina vitu kama, lakini kimataifa unapata kuna gallery, yani chumba cha pili kwa minajili ya fundi mitambo. Sasa hiki kifaa ni cha kupandisha sauti na pia kushusha sauti wakati kwenye kutangaza.
Okay.
Hapa ndio ambapo wanakaa kina George Maina, akina Collins Gadambe wanakaa hapa na kina Florence Kiwuwa kwa minajili ya kufanikisha moja mbili ukiwa unatangaza upande wa pili.
Florence aliingia sasa kwa upande huu?
Anaingia upande wa pili kwenye streaming. Hapa ni kwenye streaming sasa.
Oh, yeye alipewa majukumu tofauti.
Kwenye streaming. Sasa pale kwenye zile taa zikiwaka tukiwa mubashara Facebook, anafanyia kazi yake hapa kwenye streaming.
Oh. Kwa hiyo ndio nafasi aliyopewa yeye sasa.
Sasa ana stream hapa kwenye Facebook Live, lakini fundi mitambo kwa ajili ya redio anakaa hapa maeneo ya kazi yake haya sasa.
Aha. Na Vital Mugisho Kulembwa.
Bila shaka ndio ofisi yake kubwa hii.
Asante sana bana. Studio ya pili upande wa pili kule.
Takuwa nizime hii.
Mazee. Raha sana bana. Cha twende kule mzee. Studio hizi za kisasa, I see. It's about ni Bonga Tube. Ni Bonga Tube hii, eh? Muhimu sana kwa ajili ya kuona inakuwa kwaje mazee. Studio nyingi sana bana mti yangu.
Hizi studio ya pili hapa.
Studio ya pili.
Hii tuwashe light hapa kidogo ionekane pia.
Aha.
Hii pia iko mbashara pia, lights kama ile nyingine tu. Ina kamera zake hizo naziona.
Uwekezaji.
Kamera zake hizi hapa zote tatu. Lights zake hizi same same. Utaona pia saa ni kama zile za studio ya kwanza na maeneo pia tunatangazia pia zote zikawa pamoja pia na kuna runinga.
Kuna runinga ya naona pale kiwaa bana, chombo hicho.
Unaweza ukaangalia kama kuna breaking news unaweza ukasoma moja kwa moja ikiwa mubashara hewani.
Ukaruka nayo mzee. Sasa hii ni studio ndogo hii.
Studio ndogo hii ya pili.
Hizo za taa zinawashwa.
Hizi upande ule mwingine pia kuna chumba cha pili pia ule upande mwingine.
Sawa sawa. Labda neno. Labda nikikaa hapa nione inakuwa kwaje bana mtu yangu. Zamani tumeketi hapa mzee.
Ni miaka imepita.
Kirusha matangazo kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Na ni jaribu tu kama ilivyokuwa hapo awali. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio France International ikutangazia moja kwa moja kutoka Nairobi nchini Kenya. Baadhi ya taarifa tunazokuletea jioni hii ni pamoja na Rais mtarajiwa wa Venezuela Michael Were Muhusia Awasili nchini Kenya kwa mahojiano ama kwa mazungumzo na rais wa taifa hilo Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na michezoni kuwa Kenya imekwenda sare ya tasa dhidi ya Zimbabwe, ngome iliyotitigwa katika uwanja wa Namboole viungani mwa jiji kuu la Kampala nchini Uganda, na sasa inajiandaa kujifua ama kupambana dhidi ya Namibia katika hatua ya pili. Mwisho wa mtasari wa taarifa ya habari kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Jina langu ni Michael Were Mohosia. Ilikuwa hivyo mzee.
Tamu tena sana.
Asante, shukran, shukran jidan.
Safi sana.